Baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yanajitokeza ndani ya nchi yetu ili muweze kuhabarisha Watanzania. Lakini kwa ujumla wake, waandishi wa habari, hali ya nchi yetu ni shwari, ukiacha matukio machache ambayo yamejitokeza. Lakini ushwari huu unatokana na zile operation tunazofanya mara kwa mara, na kubwa zaidi ni kushirikisha wananchi. Nichukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuru sana sana wananchi na hasa raia wema ambao wanatupa taarifa za wahalifu na tumeweza kudhibiti uhalifu kwa kiasi kikubwa. Ndugu waandishi wa habari, nilikuwa naangalia takwimu ukilinganisha mwezi wa kwanza mwaka jana, mwezi wa kwanza mpaka Oktoba mwaka jana na mwezi wa kwanza mpaka Oktoba sasa tulipofikia, utaona matukio yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Yote hii tumeweza kufanikiwa ni kwa sababu ya ushirikiano uliopo kati ya wananchi na jeshi lao. Ndugu waandishi wa habari, nilitaka nielezee kuhusu operation ambazo tumekuwa tunazifanya kuanzia mwezi Machi mpaka sasa Septemba 2018, mwaka huu. Tulifanya operation kubwa, tumejitokeza kuitokeza wizi wa magari. Kwa tumefanya operation kubwa nchi nzima, na utaona takriban kwa muda wa miezi hiyo mitano, kwa maana Machi mpaka Oktoba, tumekamata jumla ya magari 42. Na magari haya ni haya madogo Spacio, ICT, na haya magari nimesema yakusanywe yote mikoa yote yaletwe Dar es Salaam kwa ajili ya utambuzi. Kwamba naomba nichukue nafasi hii kuwaalika Watanzania ambao wamewahi kuibua magari yao waje Dar es Salaam, tutatangaza ni lini atakuwa yamefika, waje Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya utambuzi. Lakini waandishi wa habari, pia tumeendelea na operation kubwa. Nyinyi ni mashahidi, mtaona kwamba ujambazi Tanzania umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo pia tulikuwa tuna operation kubwa ya kukusanya silaha kwa kipindi hicho. Utaona kwamba tumeweza kukusanya jumla ya silaha 190. Silaha 190 kwa kipindi hicho cha kuanzia Machi mpaka mwezi huu, mwezi wa 10. Silaha 190, kuna jambo kubwa ambalo jeshi limefanya, lakini tumeweza kuona mafanikio makubwa kwa sababu ya ushirikiano uliopo kati ya jeshi la polisi na wananchi. Na hasa wanasema na wananchi ambao ni raia wema. Kwa sababu kusema wananchi ni wingi, wananchi ni wengi, lakini kuna wananchi ambao ni wezi, kuna wananchi ambao baadhi yao ni wahalifu, lakini wananchi nao sisi mimi ni wananchi ambao ni raia wema. Kwa hiyo katika silaha hizo utakuta kwamba kwa mfano AK-47 ambayo ni silaha za kivita tumeweza kupata silaha 10. SRA silaha 2, shotgun silaha 23, bastola 14, Maka 4 ziko 20, lakini pia risasi takriban risasi 235 za aina mbalimbali zimepatikana. Kwa hiyo hii yote niseme ni kwa sababu ya operation tunazofanya, na operation hizi zinatokana na mchango wa wananchi ambao unatusaidia kutupa taarifa.